Msemaji la timu ya Young Africans Ali bin Shaban Kamwe ameweza kufunguka mengi zaidi na kuongea na wanahabari kuhusiana na vile ambavyo vinazidi kulindima na kuzungumzwa kwenye majukwaa ya kimitandao ya kijamii. Ikumbukwe Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo, sasa hivi nafasi ile ya usemaji hayuko nayo tena, yani nafasi imeweza kubebwa na kijana machachari, kijana mdogo damu mbichi kabisa Ali Shaban Kamwe, ambaye anahudumu kwenye nafasi hiyo vyema kabisa na anafanya vizuri na ameweza kujipatia jopo kubwa la mashabiki pamoja na wadau ambao wamekuwa wakikubali mienendo yake pamoja na facts zake kwenye kile cheo cha usemaji ama uzungumzaji wa klabu hiyo. Haji Sunday Manara yeye kwa nafasi yake tayari tumeambiwa kuna baadhi ya sehemu ambazo ameshaweza kuzungumzwa na kuonekana anafaa kufiti, yani kuwekwa kwenye sehemu hizo. Miongoni mwa sehemu hiyo basi ni ile sehemu ya hamasa ya upande wa mashabiki. Haji Manara ameweza kupewa na kutunukiwa nafasi hiyo licha ya kuwa yeye binafsi inaonekana kama bado hajairidhia vizuri hiyo nafasi ama vyema kabisa kwa asilimia zote, kwani kuna mengi ambayo yametajwa na ameonekana Haji Sunday Manara kama amekuwa na kinyongo fulani hivi kwa kutoielewa ama kuikubali ile nafasi aliyoweza kupatiwa pale klabuni Young Africans. Sasa mimi nikukumbushe tu kabla hatujasonga mbele kukupa utamu zaidi kuhusiana na hili swala la Manara pamoja na Ali Kamwe, basi chukua nafasi hii kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili usipitwe na uwe mwanafamilia wetu, kwani wote waliokuwa na familia wetu na wanaopata taarifa zetu kama hizi kila siku ni wale ambao tayari wamekisha subscribe, lakini pia wamegusa alama mbili za kengele, yani kutana notification, ili wasipitwe na taarifa kama hizi tunazokuwa tukiwasogezea hapa kila siku, kila saa na kila wakati, bila kusahau kila muda tunapoweza kuzichambua na kuzinasa. Basi Haji Manara unaambiwa povu linazidi kumtoka.